Nikimuuliza swali, ni msanii gani wa Tanzania ambaye alijaza uwanja wa Las Vegas mpaka sasa hivi anamjua?
Eh?
Tanzania hii ni msanii gani ambaye aliujaza uwanja wa Las Vegas Marekani? Huyu anaitwa Mr Nice. You know what I'm saying? Mpaka sasa hivi hajatokea msanii yoyote kujaza ule uwanja.
Kwa
Tena Afrika Mashariki na Kati.
Elimando hiyo historia haijui.
Hawezi kuelewa. Mtoto mdogo sana huyo.
Na uchambuzi ule
Haelewi uchambuzi gani bana. Angalia vitu vyake anavaa fake, sio brand.
ni viatu.
Viatu fake, sio brand, nguo sio brand. Yule sidhani kama anajifungia ndani akauchambua mziki umetokea wapi, asili yake ni nini, unataka nini, changamoto nini. Kina Alikiba amepasua, wamwakuta watu. Huyo Diamond kamkuta Mr Nice, kamkuta Dudu Baya. Dudu Baya wewe si mwanao, unamhoji kila siku. Lakini maisha ya Diamond na Dudu Baya yanaendana. Dudu Baya kitambo downtown anaimba mziki. Tena mziki muru, mziki mzuri. Mziki wao ulikuwa tekeo, yeye na Mr Nice. Mziki ulikuwa mpaka sasa hivi ule mziki ule hamna ladha yake. Armando anamjua Diamond ameanzia wapi?
Elimando.
Au amemjua kwa sababu kuna muziki? Huwezi kuniambia eti Harmonize ameshuka kimuziki. What music? Harmonize akipiga kelele, Harmonize apiga kelele. Harmonize kwa Kajala, Kajala sasa hivi kimya. Haya, Kajala, haya tumempiga chini basi Kajala. Sio mnataka nyinyi? Armando anamjua msanii gani wa kike ambaye alijaza uwanja wa Brazil Tanzania?
Swali la kwanza hilo.
Anamjua?
Hebu rudia.
Siku muulize Dingano anasema hivi, msanii wa kwanza Tanzania hapa wa kike ambaye alijaza uwanja wa mpira Brazil unamjua? Hawezi kulipata jibu. Kwa sababu yeye amekaa mtandaoni kwa sababu ya kuongelea watu. Huyu mwamba hana Dingano, hana IQ.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, kuna ujumbe ambao aliandika mchambuzi wa muziki wa Bongo Flava Tanzania anaitwa Elimando wa Bongo 5, au sio? Anasema kwamba back in days, wakati Harmonize alikuwa akijiona jeshi na wote tukakubali kweli jamani, jeshi la mtu mmoja. Yaani kwamba siku zilizopita nyuma Harmonize alikuwa anajiona mwamba kweli kweli, alikuwa akijiona jeshi na wote tukakubali kweli jamani, jeshi la mtu mmoja. Leo hii hakuna harakati yoyote anaifanya kama zamani. Nini kimemtokea huyo Harmonize? Umeelewa hapo kwamba sasa hivi hakuna harakati yoyote ambayo anaifanya kwenye muziki kama zamani. Nini kimemkuta Harmonize? Huo ni ujumbe aliandika nani? Elimando, kama mnavyomuona kwenye picha hapo, na ujumbe huo hapo nimekuwekea mtazamaji. Lakini pia Elimando anasema kwamba kwa sasa Harmonize hana movement yoyote kabisa zaidi ya juzi kukutana na Focalistic huko Johannesburg, yani South Africa. Lakini pia anasema kwamba ni nini kilimtokea Harmonize baada ya kuwa na linki nzuri na Burna Boy mpaka akawa mshikaji wake kabisa. Umeelewa kilimtokea nini Harmonize mpaka akawa na ukaribu na Burna Boy na wakafanya ngoma? Nini kilitokea, au sio? Mpaka wakafanya nini? Wakafanya ngoma, sawa. Lakini pia Elimando anasema kwamba kwa nini huu ukaribu haukuendelea tena? Yaani kwamba ukaribu wa Burna Boy na Harmonize haukuendelea tena. Wote tulijua kabisa Harmonize ni threat wa Diamond kimataifa, ila sasa hamna chochote. Lakini pia siku hizi Harmonize kawa mgambo, kila kukicha video za mademu tu, sio tena harakati za muziki kama zamani. Yaani kwamba sasa hivi Harmonize ni klipu za mademu tu, hatuoni harakati za muziki kama zamani, aliandika Elimando. Bado nakusomea, anasema kwamba inaboa kinoma, siku hizi wanashindana kwa kutafuta mademu wa mwaka 2000, utafikiri kuna tuzo. Haya, watoto 2000. Haya, lakini pia Elimando anasema kwamba kila kukicha story za mademu, story za mademu tu, mara nani kamkisi demu gani, mara mwingine wamerekodiana chumbani.
Lakini Harmonize tunemjua sisi, twende mbele twende nyuma. Afanye nini? Tuko na albamu. Anataka tufanyaje sisi? Toka hii nchi iundwe, hii ni albamu ya 6. Msanii gani albamu 6 hapa? Huyo mwambie albamu ngapi? Albamu moja ni EP moja tu.
Mbona moji? Anatakiwa akae jamani, mbona Diamond ana albamu moja na EP moja? Yeye mbona hoji hivyo vitu? Anahoji hivyo vitu? Mwambie hapa ametoa kitu gani katikati hapa? Ana ngoma gani? Zile ametukana hapa ndo ametende. Baada ya kutukana ndo ametende hapa juzi kati. Huyu anaelewa hicho kitu? Kwa sababu amemwongelea Mbosso akutende. Mbosso yuko Mwanza au sio bana? Anapiga show. Mbosso yuko Kahama anapiga show. Mbosso afu anaondoka na kijiji. Au sio bana? Mara tu amesada watoto yatima, mara sio anatembelea shule, akaona ehe huku nimebuma huku. Mbosso anikimbiza anipiga KO. Na Mbosso alivyosikia vile hakukaa nyuma, na tulimwambia hizi kauli zisikurudishe nyuma, pambana. Na kweli baada ya zile kauli mara yuko Mwanza, mara yuko wapi? Naona mashow, mara sijui ile mavieta kuja kumchukua na viongozi wanampeleka kwenye shule za kutoa nini shule huko hivi wanafunzi sasa hivi wanasoma kwa sababu ya nyimbo ya Power. Ushasoma, kaenda ukatoa misaada na kila kitu kwa watoto yatima, kaa nao misosi na kila kitu. Anaongea hivyo vitu. Yeye kazi yake Harmonize, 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 Harmonize. Huku upati dili na tukushobokei. Yaani wewe endelea kuponda hivyo hivyo.
Mbona nimekasirika sana?
Sio nimekasirika, anaongea upuzi huyu. Pumbavu.
El Mando asema kwamba sikiliza nikwambie, sikiliza, una paniki nini?
Yaani Mando nani bana, usinitajie huyo mpumbavu. Nisikiliza, usitaje jina.
El Mando anasema kwamba Harmonize alikuwa na ukaribu na Burna Boy, yani sana.
Endelea na vitu vyake.
Harmonize alikuwa akikutana na Burna Boy, yani walikuwa ile Bennett sana. Nini kilitokea kati ya Harmonize na Burna Boy? Sasa hivi hakuna ukaribu.
Kivipi? Ukaribu sio kivipi? Au yeye anataka kitu gani? Asubiri albamu basi. Lakini Lema amepiga show usiku wa Baidio ambaye Mwambino ameshiriki naye collab. Haya, ule ukaribu wa Mwambino na dogo kwa wapi? Hata video ikutoka. Si ndio? Nyimbo yenyewe amepiga juu kwa juu huko. Wewe ulimuona amekuja hapa? Haya, ukaribu wa Mwambino na Lema uko wapi? Lema yule pale angani sasa anatoboa. Anapiga show huko mbele ya Messi, Ronaldo, makombe ya dunia huko, Europa huko. Kuna mabiti huko. Ah, yeye amepiga show BT gani? Yeye amepiga show Europa gani? Lazima tuambiane ukweli, nisikilize. Huyu ana chuki na roho mbaya. Sasa huyu nitamshona. Wewe subiri, mimi sio mpenzi sana wa kuchukua vile viklipu vya simu, lakini huyu nitamjibu kwa njia zile. Na nitamtagi vile vile aone. Na anisikiliza vizuri tu. Usiguse blanda tajiri wangu eti kisa tu. Wewe kama upati content sehemu zingine tulia mpaka albamu itoke. Sawa? Tuko kimya kwa sababu za msingi, tuna jambo letu. Wewe unaweza kukaa kimya hivi?
Lakini Harmonize ameshuka hajashuka?
Nisikilize basi, ashuke kinini sasa? Ashuke kivipi yani?
Kimuziki.
Kimuziki sisi tunapanda private jet.
Hatuzungumzie private, tunazungumzia muziki.
Muziki sana piga kila siku, muziki anataka yeye.
Lakini ndio huyu huyu Harmonize.
Muziki upi unaotaka yeye? Haya, okay. Samani, ile nyimbo ya Mario inaitwaje? Pam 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 pam. Si ndio? Blaza. Kwa hiyo wewe ndio tupate tuzo zile. Harmonize anaimba nyimbo zinazoeleweka bro. Anaimba nyimbo za kuumiza kichwa, hawezi kutoa nyimbo tu kiasi kwamba eti pam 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 siku mbili. No. Tunaumiza kichwa. Ushanyelewa? Sisi tunatoa vitamin music. Unaona? Anaongea nini huyu takataka? Ukaribu wa Lema na Mwambino uko wapi? Lema anapiga show kombe la dunia huko. Mwambino ameshapiga show kombe la dunia. Zaidi ya Simba na Yanga tunatamba tamba tu hapa.
Okay.
Zilo tu Arena pale Uingereza. Huyo Mwambino ameshajaza pale.
Ngoja kwanza. Kati ya wewe Dingano, yani wewe na El Mando, yupi ambaye anaweza kachambua muziki vizuri?
Mimi hapa kwa sababu mimi nauchambua muziki toka niko, yani toka niko oya, mimi nimeanza kujua muziki za Kikongo, mimi Bongo Flava sijui.
Nazungumzia kuchambua.
Nisikilize, kuchambua maana yake lazima ujue muziki sana.
Wewe unaujua?
Yaani vibaya mno, na ndio maana niko kwenye mic kama hizi miaka yote afu na enjoy.
Hebu uchambue kidogo.
Nichambue nini unachokitaka wewe? Nikimwambia huyu Almando huyu, nikimuuliza swali. Si ndio bana? Nikimuuliza swali, ni msanii gani wa Tanzania ambaye alijaza uwanja wa Las Vegas mpaka sasa hivi anamjua?
Eh?
Tanzania hii ni msanii gani ambaye aliujaza uwanja wa Las Vegas Marekani? Huyu anaitwa Mr Nice. You know what I'm saying? Mpaka sasa hivi hajatokea msanii yoyote kujaza ule uwanja.
Kwa
Tena Afrika Mashariki na Kati.
El Mando hiyo historia haijui.
Hawezi kuelewa. Mtoto mdogo sana huyo.
Na uchambuzi ule
Haelewi uchambuzi gani bana. Angalia vitu vyake anavaa fake, sio blandi.
ni viatu.
Viatu fake, sio blandi, nguo sio blandi. Yule sidhani kama anajifungia ndani akauchambua mziki umetokea wapi, asili yake ni nini, unataka nini, changamoto nini. Akina Alikiba amepasua, wamwakuta watu. Huyo Diamond kamkuta Mr Nice, kamkuta Dudu Baya. Dudu Baya wewe si mwanao, unamhoji kila siku. Lakini maisha ya Diamond na Dudu Baya yanaendana. Dudu Baya kitambo downtown anaimba mziki. Tena mziki muru, mziki mzuri.
Mziki wao ulikuwa tekeu, yeye na Mr Nice. Mziki ulikuwa mpaka sasa hivi ule mziki ule hamna ladha yake. Armando anamjua Diamond ameanzia wapi?
El Mando.
Au amemjua kwa sababu kuna muziki? Huwezi kuniambia eti Harmonize ameshuka kimuziki. What music? Harmonize akipiga kelele, Harmonize apiga kelele. Harmonize kwa Kajala, Kajala sasa hivi kimya. Haya, Kajala, haya tumempiga chini basi Kajala. Sio mnataka nyinyi? Haya, basi sawa, ana mtoto, haya mtoto huyo. Nini sasa mnataka? Kutoka Chitooli kwenye korosho. Ukianza kumchunguza Harmonize toka anafukuzwa ile mpaka sasa hivi, hawezi kumzungumzia Harmonize vitu vya kijinga jinga. Angalia kwanza haso ya mtu.
Ndio uzungumze.
Sisi tunamwongelea Diamond, tunamzungumzia Harmonize, tunazungumzia wasanii. Tunajua haso zao. Sawa? Kwa hiyo tunawakumbusha hapa mnalala. Nyinyi ndio wasanii wetu tunawategemea, mnataka mkatupambanie huko Ulaya. Haya mambo huko nyuma yalikuwa hamna, ndio kazi yetu sisi kupiga kelele mitandaoni, kuwakumbusha wasanii wetu hapa mnalala. Sio kumponda msanii kwamba a. Wewe ushasikia siku moja mimi naongea vitu vya ovyo kuhusu Diamond. Mimi naheshimu kwanza speed ya Diamond kupambana huyo. Nishakwambiaga kitu moja. Ndio hiyo speed alikuwa na Harmonize mpaka sasa hivi. Yaani Diamond yeye fanya mambo yote. Kwenye mambo ya hela sura yake mbaya. Ushasoma? Ndio nachomkubali tu. Yaani mambo mimi namkubali hapo. Sipita kutafuta pesa mpaka pale alipofika anaielewa. Ndio aliyempa Harmonize hiyo hiyo. Ndio Harmonize anaitumia hiyo hiyo. Anaitumia Rayvanny hiyo hiyo. Ushasoma? Huyu umeona Harmonize? Si bosi wangu. Ikifika swala la hela anabadilika. Ndio watakiwa uwe vile. Sio unapata pesa unagawa tu. No, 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 no. Maisha yako unajua ulikotoka.
Lakini mpaka sasa hivi Harmonize ana rekodi gani kwenye muziki?
Ana rekodi gani kwenye muziki? Wewe hujui rekodi zake.
Wewe
Wewe si mwandishi na tena wewe ndo wa kwanza maana angalia mnataka. Wewe rekodi zake nisikize basi.
umesema mchambuzi?
Usiniulize maswali ambayo si ndio bana nitaongea vitu vya hovyo kama mpuzo wako unitajia hapa, sawa? Mimi nakupa Konki Master. Sawa bana, nakupa vitu mtelezo.
Nipe.
Ndio ninavyokupa mpaka sasa hivi niko nawe hapa. Masaa mangapi niko nawe hapa? Tunaimba hapa. Tunakupa madini. Au? Tena muda mwingi sijapiga interview na wewe. Nakupa madini ya kutosha, unaanza kuniingiza ingiza sumu ambazo niongee ujinga hapa mwisho wa siku. Nisikilize babu. Nimeshakwambia huyo jamaa yako akaya jitafakari. Sawa bana. Ukimzungumzia Diamond, mimi Diamond simzungumziki mafanikio. Mimi najua Diamond kafanikiwa kwenye kila kitu. Ndio maana mimi Diamond naruka naye kwenye muziki kwa sababu sitaki alale.
Kwa hiyo ikiwekwa bato kati yako wewe na El Mando, yani kwamba mchambue muziki, El Mando atoboe.
Atoboi. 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 Sawa. Brother, kama umefuatilia muziki wa Kikongo basi muziki wa Bongo Flava huwezi kukushinda. Ushanielewa? Armando anamjua msanii gani wa kike ambaye alijaza uwanja wa Brazil Tanzania?
Swali la kwanza hilo.
Anamjua?
Hebu rudia.
Siku muulize Dingano anasema hivi, msanii wa kwanza Tanzania hapa wa kike ambaye alijaza uwanja wa mpira Brazil anamjua? Hawezi kulipata jibu. Kwa sababu yeye amekaa mtandaoni kwa sababu ya kuongelea watu. Huyu mwamba hana Dingano, hana IQ. Msanii wa kwanza Tanzania kujaza uwanja wa Brazil ambaye ni mtoto wa kike ni Saida Karoli. Namfundisha jinsi gani ya kukaa pale, unatakiwa uzungumze nini.
Sio kaa tu kwenye kiti pale umekaa.
Sio unakaa kwenye kiti nini, waandishi kibao pale nini wanakupiga picha. Usiwe na miemko. Usiwe na miemko. Kama hiyo ni kazi yako, usiwe na miemko. Hiyo ni kazi yako wewe. Toa vitu kwa fact, amjasemea pimbi. Toa vitu kwa engo. Toa vitu kwa nukta. Sawa? Toa vitu kwa sio nisemaje sijui.
Sio mimi ndio El Mando mimi.
Una nini? Eh?
Mzee.
Yaani mimi nikae kwa mwezi nilipe mshahara 300,000 400,000. Mimi siwezi kulipa mshahara. Mimi Dingano hapo siwezi kulipa mshahara 300,000 400,000, hata 500,000 mimi sifanyi kazi yako. Kwa sababu nina mambo kibao ya kufanya. Mara 500,000 na shilingi kila wiki. Unikalisha mimi sehemu kwa 500,000. Chasoma 400,000. Sasa sehemu kama ile pale ile, mimi hata kama nikipewa free boat napiga kazi hata mwaka. Alafu nakula naishi na mambo yangu yanaenda. Ushasoma?
Okay.
Sio mnapewa vishale vishale viposho posho mnaanza kupiga piga kelele, mnaongea ujinga ujinga. Oh, unamgusa Harmonize. Nyinyi ndio mlisema Harmonize hivi na hivi. Leo hii basi ameamua kutulia. Tupo kwenye maji, kwenye mtungi tunaandaa albamu.
Okay.
Ndio maana tunawapa vionjo vionjo kidogo, vijimbo vijimbo fulani hivi nini, ile albamu ikija ndio mtakuja kufurahia. Anaongea kitu gani? Huyo ukaribu wa Burna Boy atakuja kuelewa baada ya albamu kutoka, kwa sababu ile labda nikwambie. Na sio Burna Boy tu.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.